Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAP Kenya. Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Kwale wameandamana wakipinga hatua ya tume ya kuajiri walimu TSC kutaka kuwaajiri walimu 26,000 pekee kwa kandarasi ya kudumu. Walimu hao wanataka TSC kuwaajiri walimu wote 46,000 wanaohudumu kwenye shule za JSS za umma humu nchini. Tuungane na Lawrence Ng'ang'a atupashe zaidi.
Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Kwale wameandaa maandamano kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao. Walimu hao wakitaka kandarasi za kudumu kupewa walimu wote wanaohudumu kwenye shule hizo kwa sasa.
Tunataka kusikiza ya kwamba watu wameandikishiana na formula imepatikana ya kwamba hawa watu tunaenda kuwaingiza katika kazi namna gani. Na sisi sote wana walimu 46,000 na sio 26,000. Kwa hivyo tunasema sisi wote confirm and compensate. Confirm and compensate. We are tired of taradiddles. We are tired of taradiddles.
Ikifika time ya confirmation tukiona kama ni 26,000, kwanza ni criteria gani watatumia kwa ajili ya 26,000? Na watu ambao wataachwa, kwani kama ni illegal kwa 26,000 teachers, au 20,000 teachers itaanzaje kuwa legal? Serikali inatutatiza. Tufanyiane haki, turudi shule, hata kama teaching ni calling, hii call yetu jamani, tunaona tu tuikatae kwa sababu ni kama itatudhuru.
And then this confirmation should not take long. Ni kitu ambacho waajiri wanaweza kaa dakika 2 na waamue kuwa 46,000 tumewachukua permanent and pensionable. Kwa sababu mtatoa vipi ajira, nafasi za ajira kwa watu wengine kama kuna watu hapa already hamjawa confirm?
Wakiongozwa na katibu msaidizi wa chama cha walimu cha KUPPET tawi la Kwale Julius Mvurya, walimu hao wamezidi kukosoa serikali kwa kupuuza agizo la mahakama.
Kwa sababu internship kwa walimu ni kitu ambacho hakiko. Kwa walimu tunajua kitu inaitwa teaching practice. Huwezi graduate kama mwalimu alafu upelekwe kwa internship. Una graduate kama already umeenda kwa teaching practice na wewe umeiva kama mwalimu wa hii Kenya.
Kwanza inatuhuzunisha kwa sababu serikali tulichukulia kama wazazi wetu pamoja na TSC, tukawafanyia kazi mwaka mzima tukivumilia mshahara duni kwa sababu tuliona ni kama tunasaidiana. Wengine hata maskini tulifanyia hiyo kazi innocently bila kujua kuwa hiyo kazi ni illegal. Sasa hii imebainika kuwa kazi ni illegal. Shukurani ya serikali inaweza kutupatia sisi ni kutuambia tu show cause why hatutaki kufanya kazi ambayo ni illegal.
Wakati huo huo, walimu hao wameitaka serikali kuongeza mishahara yao kutoka 17,000 kila mwezi. Aidha, wamesema serikali inafaa kuwafidia kutokana na malipo duni ambayo wamekuwa wakipokea kutoka waajiriwa kwa kandarasi ya muda kutoka mwaka jana.
Kwa sababu shilingi 17,000 haziwezi zikafanya chochote, maana unakipokea wakati huu na baada ya dakika kama 5 zinakuwa zimeisha, unabaki wewe unakuwa na madeni.
Viongozi waliitwa State House waende waongelelee mambo na miraa. So we are wondering with this government, do they care about miraa more than our learners? And if that is the case, or the Muguka that is, if that is the case, we are telling this government, moguls are tired.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Kutoka Kwale tunarejea hapa studioni ambapo mie nitapata fursa ya